أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف حفظه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Tunaendelea na kitabu chetu kinachoitwa Matnul Usul fi Da'wati wat-Tablighi, msingi, matini ya msingi unaozungumzia kuhusiana na da'wa na tablighi. Tunaendelea na mlango wetu wa tatu. Shekhe, tulianza mlango wetu wa tatu unaoitwa Hidayati al-Khuruj fi Sabilillahi Ta'ala, mwongozo wa kujitolea katika njia ya Allah. Shekhe akauanza mlango wetu huu kwa aya ya 38 ya suratu Muhammad na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi inayosema balighu anni walau aya, hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari. Akatoa mwongozo, tukasoma mwongozo wetu wa mwanzo na wa pili. Leo inshallah tunaendelea watatu. Shekhe anasema nakhruju fi sabilillahi ta'ala, tunajitolea katika njia ya Allah bil iftiqari llahi ta'ala, kwa kumuhitaji Allah, biftiqari llahi ta'ala, kwa kumuhitaji Allah. Waniyatu sadiqa, na nia, waniyati sadiqa, na nia ya kweli. Wa fikru rahma, na fikra ya rehma, rehma kwa umma. Kwa hivyo tunajitolea katika njia ya Allah kwa kumhitaji Allah, tubadilishe, azitengeneze imani zetu, atubadilishe tabia zetu ziwe tabia nzuri. Tunajitolea kwa lengo hilo. Wa niyati sadiqa, na nia ya kweli kwamba mimi natoka ili nibadilike, sio natoka ili nionekane shekhe, ili nije kuonekana nini kwa kujionesha. La, nia ya kweli, nibadilishe uhai wangu, nibadilishe maisha yangu. Wa fikru rahma, na fikra ya rehma, rehma kwa ulimwengu, rehma kwa umma, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mtume wetu ni rehma, Allah ni rehma, muumba wetu ni rehma, Rahim, Rahman Rahim, bismillahir Rahmanir Rahim. Allah katika majina yake Rahman Rahim, mwingi wa kurehemu, mwenye rehma na mwingi wa kurehemu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma isipokuwa uwe rehma kwa ulimwengu wote. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema bil mu'minina raufur rahim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini raufun, mpole, rahim, mwenye kuwahurumia waumini. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, salafu salih, Allah kawasifu ruhamau bainahum, wenye kurehemeana baina yao. Sasa Mola wetu ni rahim, mtume wetu ni rahim, masahaba wa mtume wetu nini salafu salih waliotutangulia walikuwa ruhamau bainahum. Vipi na sisi tusijipambe kwa sifa hii ya rehma, tukaonea huruma, tukaonea rehma wenzetu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema sote, anawaambia masahaba, hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa amali zake. Masahaba akashangaa, lakini wakasema haya, ikiwa sisi kama tuingia kwa amali zetu, je, mpaka wewe ya Rasulullah utaingia kwa amali zako? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema naam, mpaka mimi, mpaka Allah atakaponifunika kwa rehma zake. Allah atakapotufunika kwa rehma zake, tumejitahidi kufanya amali njema, tukajipinda katika ibadati, Allah atatufunika kwa rehma zake. Atakapotufunika Allah kwa rehma zake, ndio tutaingia peponi.
Si kwa amali zetu, kwa rehma za Allah. Sasa vipi tutazipata rehma za Allah? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wafanyieni rehma waliopo ardhini, atakurehemuni aliyepo mbinguni. Mkipata rehma za aliyepo mbinguni Allah, basi ndio taingia peponi. Bila kupata rehma za Allah huingii peponi kwa amali zako. Vipi utazipata rehma za Allah? Lazima na wewe uwarehemu waliopo ardhini. Vipi utarehemu? Maulana Ilyas rahimahullah anasema watu wamefahamu kwa maana finyu hadithi hii, wamefahamu kwa maana rehma, kumuonea huruma mtu aliyekuwa hana chakula ukampa chakula, alikuwa hana kinywaji ukampa kinywaji, alikuwa hana mavazi ukampa mavazi. Anasema hii ni maana finyu ya kuwaonea rehema, kuwaonea huruma, kuwarehemu watu. Ni maana finyu ya rehema hii, ni kumuondolea mtu shida miongoni mwa shida za duniani. Hii ni maana finyu. Rehema kubwa, anasema Maulana Ilyas, ni kumuondolea mtu shida, matatizo, misukosuko ya akhera. Vipi ataokoka na moto wa jahannam huyu hapa hapa duniani? Vipi ataondoka hali ya kuwa Allah amemridhia, ukamfanyia dawa mpaka akatengenea, kabadilisha uhai wake? Hapo wewe umemfanyia rehma kubwa. Alikuwa si Muislamu akasilimu, alikuwa Muislamu mwovu akaacha uovu, hapo umemfanyia rehma kubwa. Irhamu man fil ardi, warehemuni waliopo ardhini, yarhamukum man fis samaa, atakurehemuni aliyepo mbinguni. Kwa hivyo tunajitolea katika njia ya Allah kwa kumhitaji Allah tubadilishe tabia zetu, atujenge imani zetu, na kwa nia ya kweli na fikra ya rehma kwa umma. Nyingine, mwongozo mwingine Sheikh anasema nakhruju fi sabilillahi ta'ala litarbiyati ala juhudi nubuwa, tunajitolea katika njia ya Allah kwa ajili ya kujilea, kupata malezi juu ya juhudi ya an-nubuwa, juhudi an-nubuwa, juhudi ya utume. Juhudi ya utume ni dawa. Juhudi walikuwa nayo mitume alayhi salam ni juhudi ya dawa, kwa umma na moto wa jahannam, kufikiria umma vipi utaokoka na moto wa jahannam. Juhudi ya mitume, huzni juu ya umma. Kwa hivyo tunajitolea katika njia ya Allah kwenda kupata kujilea na sisi tupate juhudi ya unabii, juhudi ya manabii, juhudi ya mitume alayhi salam ije ndani ya nafsi zetu, tuone huruma umma. Vipi umma mzima utaingia peponi? Vipi alikuwa si Muislamu ataslimu? Vipi alikuwa Muislamu atatengenea? Vipi mimi mwenyewe nitatengenea? Vipi jamaa zangu, ndugu zangu, watoto wangu, familia zangu, vipi itatengenea? Juhudi ya umma, juhudi nubuwa, hiyo ndio juhudi ya mitume, juhudi da'wa na rehma kwa umma. Wa tazkiyati nafs, na kuzitakasa nafsi zetu. Tunajitolea kwa ajili ya kwenda kupata malezi ya juhudi ya mitume alayhi salam, na kulea, kuzitakasa, kuzisafisha nafsi zetu na maasi na machafu na shirki na nifaq. Nyingine, mwongozo mwingine Sheikh anasema yanshaghilu al-khariju fi sabilillahi, anajishughulisha mwenye kujitolea katika njia ya Allah bil a'mali al-arba'ati, anatakiwa mwenye kujitolea katika njia ya Allah ajishughulishe kwa amali nne. Ad-da'watu ila Allah, kuwalingania watu kwa Allah, afanye da'wa kwa wingi mtu anapojitolea. Wa ta'lim wa ta'luma, na kujifundisha na kufundisha mwingine. Wal ibadati, na kufanya ibada kwa wingi. Wal khidma, na khidma, kuhudumia, kujihudumia mwenyewe na kuhudumia wale wenzake wanaotoka nao, na kuhudumia watu waliowaendea pale pakihitajika hayo uhudumie, khidma. Kwa hivyo wenye kujitolea, anajishughulisha mwenye kujitolea katika njia ya Allah na amali nne. Hizi amali nne anatakiwa azifanye sana mwenye kujitolea katika njia ya Allah. Adawa, dawa kwa wingi. Ukosefu, maulama anatuambia angalau vikao 25 kwa siku, vikao 25.
Sio watu 25, vikao 25, ikiwa watu 10 umefanya mara moja kikao kimoja hicho. Taalimu wa taaluma, watu wajifundishe na wafundishe wenzao. Tablighi inahamasisha watu kusoma na kusomesha. Kazi ya dawa na tablighi inahamasisha wale ambao wenye kupinga kwamba tablighi haifai kwa sababu hataki kusoma, ni mtu binafsi, sio tablighi. Usiseme tablighi haifai. Watu hukosa kusema tablighi haifai kwa sababu watu wa tablighi hawataki kusoma baadhi yao, ni kosa. Wala kusema watu wa tablighi hawasomi ni kosa. Ni baadhi, si wote, ni baadhi. Walikuwa hawataki kusoma ni baadhi. Na kukosa kufanya kusoma mtu wa tablighi mmoja wawili, 10, 20, haitii dosari tablighi yenyewe. Itizame tablighi yenyewe, tablighi yenyewe inahamasisha watu kusoma. Swala niliwauliza watu wanaopinga tablighi kwa sababu wanasema watu wa tablighi hawataki kusoma, kwa hivyo tablighi haifai. Nikawauliza mimi, Waislamu wenye kusoma dini yao na wasiosoma dini yao wepi wengi? Wengi wasiosoma dini. Kila mmoja jitizame yeye kama anasoma, jitizame kwanza ndugu zake, jamaa zake, kaka zake, dada zake, wazee wake, wepi katika familia yao, wepi wanasoma na wepi wasiosoma dini yao. Tutajua kwamba wasiosoma dini yao ni wengi. Je, tuseme kwamba Uislamu pia haufai kwa sababu Waislamu wengi hawataki kusoma dini yao? La, la hasha. Uislamu umehamasisha watu kusoma. Kwa hivyo dosari ya kutokusoma hairejei katika Uislamu, inarejea kwa watu wenyewe. Hali kadhalika dosari ya kutokusoma hairejei kwa tablighi, inarejea kwa watu. Lakini watu wanasema hayo kutokana na kweli wenzetu wengine hawasomi. Maulana Ilyas kahamasisha mashehe watu tusome. Kwa hivyo inshallah sote tujitahidini, watu wa tablighi sote tujitahidini. Mtu asikate tamaa na rehma za Allah kwamba mimi nishakuwa mtu mzima kweli nitapata elimu kweli nini. Soma. Masahaba wamepata elimu watu wazima. Saidina Abubakar mtume anapo utume, yeye ana miaka karibu 39 ama ngapi huko, Kwa hivyo akasoma. Ibn Hajar wamesoma somo dogoni, lakini hajawa nini wale ukubwani wakasoma. Wako ngapi wamesoma ukubwani? Wasiokuwa Waislamu wanaoslimu au wazungu wanaoslimu wanakuja kusoma baadaye wanakuwa watu wazuri. Kwa hivyo mashekhe zangu, tujitahidini sote tupateni muda wa kusoma, tufanyeni dawa na tusomeni. Tukisoma tutafaidika sana na tutaweza kufanya dawa kiuzuri zaidi. Allah tuafikishe inshallah. Wal ibadati, na kufanya ibada kwa wingi, sala za sunna, sala za fardhi, funga nini, adhkari kwa wingi, kusoma Qur'ani, ibadati mbalimbali, pia na khidma. Kuna swala litaulizwa hapa, watu wanaojiuliza mbona wameweka manne haya, umepata wapi hawa kujiwekea mambo manne haya? Kwamba mtu mwenye kutoka afanye manne tu haya, asitekeleze mambo yote na mengine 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 asishughulike, ashughulike na manne haya tu. Wapi hawa wamepata tablighi hawa? Inshallah hili tutalielezea katika darasa yetu itakayokuja. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.